Okay, Master Lukali, unaposikia jina Kaje Double Killer kwako wewe kama wewe unalitafsiri vipi hilo jina? Kwa sababu ni msanii anayemasha sana mtandaoni, unapoingia TikTok, unapoingia Instagram, unapoingia Facebook, hauwezi kukuta posti yake na viewers 100 sijui 200, yani ni 1000 na kuendelea. Je, Kaje Double Killer unaposikia hilo jina wewe unalitafsiri vipi?
Sahihi. Mimi nikisikia Kaje Double Killer nalitafsiri kama muuaji mara mbili katika singeli. Na binafsi silazimishi kwamba na wewe uamini kinachokiongea, lakini kwamba mimi binafsi sijapata kushuhudia mtu anamwaga wino kama Kaje kwenye upande wa Bakola. Unajua zile, yani goati wa upande wa singeli Bakola. Unajua leo hii hata kama ukitaka tubishane kwa hoja, mimi nitakuletea tu ngoma kadhaa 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 ambazo zimetumia yani katumia sana akili tu. Unajua zile kutokana na shule ipo, upeo upo, na wino ndo siseme mzee. Kwa kuna baadhi ya ngoma nikikwambia nenda kasikilize, wewe unaweza kusikiliza hata mara tatu afu usielewe kama maanisha nini. Mfano mathematics namba 2, mathematics namba 1, mathematics namba 3. Hizo ukienda kuzisikiliza unaweza ukajiuliza mara mbili mbili, huyu mtu hapa kaimba imba vipi? Unajua ile mtu anaimba nyimbo kiasi cha kwamba wewe hata ukitaka uiegezee unashindwa, unagezea vipi? Unajua zile. Akwambia ndege zao anga zetu haziruki, so nao 99% wasanii vichwa panzi wanaleheshwa misifa na mabosi feki wanakandamiza. Mzee, naweza tukachapia, lakini ukisikiliza utapata cha kujifunza. Unajua, kwa nikisikia Kaje Double Killer nachoelewa moja kwa moja ni kwanza ni jini, pili kompyuta, tatu kichaa microphone. Unajua, na mengine mengi ambayo ukiachana na mimi wewe mwenyewe unaweza ukampa. Unajua zile. Na hayo hayaletwi kwamba kwa ajili ya ushabiki tu au kwamba kwa ajili ya kukubali tu. Hayo yanaletwa na umakini na uandikaji wa kazi. Anaandika, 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 anaandika sana. Unajua zile. Yaani kwamba amini anaandika sana. Wino unamwagika sana. Unajua. Kiasi cha kwamba kwa miziki hiyo nakwambia, pembeni yupo Kweba, pembeni yupo Skater, yupo Pota. Kabla ya Dogo Luke kwanza kupiga naye mikwaju mzee, sio mchezo. Yaani sio mchezo hilo, yaani hiyo muziki bado itaendelea kuishi. Unajua zile. Wewe niletee ngoma zako zote mimi nitakuletea relax. Unajua zile. Ina maana hata kama ili swali sijaulizwa, lakini niliongelee kwa maana kwamba ukiniuliza ngoma gani ngoma bora kwa upande wake, yaani kwenye upande wa Singeli Laza kolabo bora, kwa mimi kolabo bora muda wote ya Kaje kwenye upande wa Singeli Laza. Unajua kuna Singeli Bakola na Singeli Laza. Kwenye upande wa Singeli Laza Bakola, yani ngoma ambayo bora kwa upande wangu ya muda wote nitazitaja kama mbili au tatu. Ya kwanza Shakira. Shakira kaimba na Kidene. Kakanyaga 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 sana. Ya pili inaitwa Nakupenda, kaimba na Tamimu. Kakanyaga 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 sana. Unajua zile. Na kuna ngoma moja kaimba, ile ngoma kaimba na sikosei, sijui itakuwa ni Ruvaki. Unajua zile. Kitu kama iko Marieta hiyo. Marieta bonge moja la goma, unajua zile. Kwa hizo ni moja ya ngoma zangu bora za muda wote kwenye upande wa Bakola, yani tuseme kwenye upande wa Singeli Laza kwa Kaje Double Killer. Tamimu Nakupenda, yani fiti Tamimu Nakupenda, fiti Kidene Shakira, na hiyo nakwambia Marieta nafikiri na Ruvaki hiyo. Unajua bonge moja la kwaju, bonge moja la goma. Unajua, na tukija huku kwenye Singeli Bakola sasa, kuna goma moja lina kaimba na Maseke. Goma aloimba na Maseke nao ni bonge moja la collab, unajua zile. Bonge moja la kwaju. Kuna ngoma pia aliimba na Diki Zompa. Bonge moja la kwaju, kiasi cha kwamba yani wewe hata kama una play siku ngapi, yani unajua hii Bakola kweli imepigwa misondo. Unajua kuna ngoma nyingine naye kaimba na Buti Kubwa chini ya Dusko. Mzee umo Dusko kaua, umo Dusko yani kabamiza bamiza, unajua zile. Kakanyaga na zingine zingi, lakini kwamba hizo ni moja ya ngoma ambazo mimi nazikubali sana. Unajua, yani ni mimi nazikubali sana.
Kabla tujafikia huku kwenye ngoma za nyakati hizi za miaka hii miwili au mmoja ya mwishoni, sijui mapombe nini zile na Kajumpemba, lakini hizo ni moja ya ngoma kali sana. Hana hela na MC Zomofani. Yeah.
Okay, Master Lukali, tunaomba tumalizie kwa hili. Katika albamu aliotoa Kaje Double Killer, tajie hit song zako mbili ambazo zina masha ni katika kichwa chako, unaweza ukakaa ukasikiliza hata mara tatu mara nne kwa siku, yani hauchoki. Hit song mbili tu katika albamu yake aliyotoa ya Mapinduzi.
Katika albamu ya Mapinduzi kwa upande wa kwangu mimi ambazo nazipa favorite, unajua ya kwanza Puza, ya pili Taifa la Kesho. Kwa kuwa umetaka mbili ni hizo, Puza, Taifa la Kesho. Zile ngoma ni zina vitu ndani yake, unajua nilivyoisikiliza, tuseme Taifa la Kesho nilivyoisikiliza ina kitu ndani yake, Taifa la Kesho, na ni mapinduzi kweli kweli. Yeah.
Okay, naangalia Mido Focus TV, mziki na riziki.
Mido Focus TV, mziki na riziki.